Sherehe ni sehemu ambayo watu hukutana na kufurahi pamoja. Tunafahamu kwamba palipo na sherehe, ndugu, jamaa na marafiki husherekea kwa kula, kunywa na kucheza muziki. Baada ya kumalizika kwa sherehe hizo, baadhi ya wahudhuriaji hujikuta kwenye mitandao ya kijamii na kwa bahati mbaya sana, baadhi yao huonekana kufanya mambo ambayo si ya maadili. Lawama nyingi zinakwenda kwa washereheshaji wa sherehe hizo maarufu kama ma-MC ambao wamekuwa wakichapisha kupitia mitandao yao ya kijamii. Je, wananchi wanazungumziaje kuhusiana na suala hili?
Kwa mimi naona sio swala zuri, kwa sababu kumposti mtu kupitia hizo video bila ruksa yake ama ridhaa yake, hiyo inakuwa haipendezi, kwa sababu unapomposti mtu aidha amecheza vizuri ama amecheza vibaya. Kumbuka pia ye mwenyewe ana watoto, ana ndugu na pia ana watu wengine ambao wanamfahamu wengi zaidi. Kwa hiyo unavyorusha ile video na wengine wanavyokuwa wanaiona inakuwa haipendezi, kwa sababu inaweza kana mtu kacheza vibaya, ni udhalilishaji.
Nadhani si sahihi kwa sababu inakuwa kama kuaibisha. Unamwaibisha mtu kwa sababu unamchukua bila ridhaa yake, na wengine wanakuwa hata hawaelewi unachofanya, maybe mtu amekunywa pombe. Kwa unavyomchukua vile alafu anajiona baadaye kwenye mitandao ya kijamii, inakuwa sio sawa.
Inakuwa sio sahihi kwa sababu wale watu katika ile tafrija au katika ile eneo walilokuwepo lilikuwa kama lina usiri fulani, kama burudani kwao, lakini inavyoonekana kesho limetapakaa sehemu nyingi. Kuna wengine mle unakuta wana watoto wao, kwa hiyo wanaonekana, kuna wengine wana wakwe zao, kwa hiyo inakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo inaweza ikatokea jambo katika sehemu ya siri, labda ukumbini, tukijua ni watu wazima tupu, watoto hawapo, lakini kesho tukakuta tunaonekana duniani kote na watoto wanashuhudia tulichokuwa tunakifanya katika yale maeneo. Hiyo sio sahihi.
Jambo hili linatushawishi kuwatafuta baadhi ya washereheshaji maarufu ambao wanaeleza kuhusiana na hili.
Zile ambazo zinapostiwa siamini kabisa kwamba kunakuwa kuna ruhusa, sawa, kwa sababu as for me ni kwamba nakuwa na makubaliano na mteja, are you okay for me to post? Mteja anakuambia yes au no, sawa, yes au no. Kwa hiyo yes nitapost, no sitopost. Lakini pia kwenye kuposti naangalia cha kuposti, sio kila kitu ni cha kuposti. Kwa hiyo tunakuwa tukiangalia na maadili na nini, jinsi ambavyo tunavyokwenda. Kwa hiyo kila ofisi ina sheria na taratibu zake. Kwa kuna uwezekano wao na wateja wao wamekubaliana au la, lakini mimi ukiona nimeposti shughuli ni kwamba mteja yuko willing kwa mimi kuposti.
Mimi niseme tu, hakuna mtu anayekupa idhini ya kuposti kitu kibaya kwenye mtandao wa kijamii. Unajua mitandao ya kijamii ni vitu tunavyoposti vinaishi leo, kesho na milele. Hakuna ndugu anayeweza kukupa kwamba sasa nimekupa ruhusa ya kuposti hiki kitu, haiwezekani. Sijui labda inakuwaje, lakini kitu kinachoonekana kibaya kwako wewe, kwa mwingine ni kizuri, na unachokiona kizuri kwa mwingine anakiona ni kibaya. Mitandao ya kijamii imekuwa ni platform inayotupa pesa sana na inayoajiri vijana wengi. Na kwa sababu labda ya uhaba wa ajira, kila mtu anafanya kila anachoweza ili mradi platform yake iweze kujulikana. Sasa katika kufanya kila unachoweza, ndio pale sasa ni kuomba tu busara za Mungu, kila unachokifanya kiweze kuwa na positive impact wakati wote. Kuna muda mwingine unaweza ukakifanya ukijua kina positive, kumbe kina negative. Umeona eh? Wewe nadhani uweze ukawa na amani moyoni mwako, umenipa sherehe yako, umenilipa pesa, nije nifanye kazi, alafu ushangae mjomba au mama yako mdogo au shangazi yako au baba mkwe wako amelewa, nimemposti. Lazima tutakuumiza kichwa, nitakuumiza akili. Nadhani wateja watulipi ili tuwazalilishe. Wateja wanatulipa ili tuwafanyie kitu kizuri.
Natumai jambo hili litaangaliwa kwa jicho la pili. Kwa niaba ya waandaaji, mimi naitwa Doreen na hii ni Swahili Times.